Wewe unatembea na unatoka mzungu anatoka Netherlands anakuja unamshika. Kwani are you gay?
Haina wewe, tangu lini mzungu akakushika wewe?
Are you gay? Are you gay? Wewe unashika tu mzungu hivi, are you gay?
Wewe unaweza meet mzungu wewe?
Tunajua nini inafanyika usiku?
Mimi sijasoma, nimemiti mzungu.
Nini inafanyika usiku? Hakuna.
Wewe umemiti nani?
Ah, huyo mzungu utamdeport.
Wewe umemiti nani? Wewe umemiti wa Kalenjin?
Utadeport huyo mzungu. Hiyo the opportunities are there abroad and Ruto is sponsoring people to go abroad.
Ruto anasema ati anapeleka watu majuu. Hii hatujakataa.
Ni kweli? Eh.
Hapa Kenya nani atabaki?
Si tuko bado.
Sasa nani wataenda, nani wabaki?
Wengine wataenda wapate kazi, wapunguze pressure ya unemployment.
Na watu wa huko wanafanya nini? Watu wa huko watafanya nini?
Because Kenyans wako na skills na education na hard working.
Ya nini? Hiyo skills ndio Raila Odinga alisema buy Kenya, sell Kenya. Ndio ulikuwa umeona
Another way youth wanasaidika kama mimi.
nani?
Hustler Fund.
Hiyo nani?
Hustler Fund.
Hiyo yangu ikifika dakika 8 nakata.
Hustler Fund. Hustler Fund.
Hustler Fund imekusaidia nini?
Hustler, mimi kama nimeanza biashara ya kuku. I have project.
Yaani wewe umekopi Ruto.
Nikikupela, nimekopa pesa nikaanza biashara ya kuku. Ukienda kwangu kuna
Umekopa pesa ngapi? Hustler Fund ilikuwa pesa ngapi?
nilianza na 500 nikaenda 1500.
Ukanunua kuku ngapi? Sikia, twende one by one.
Haya.
Ulianza 500, hiyo 500 ukafanyia nini?
Haya, 500 yangu ya bibi 1500.
Mimi sijauliza bibi, hata hauna bibi.
Nikashikanisha. Nimekuambia we are a family.
Wewe hauna bibi.
I have a son.
Mtu mwenye anasema kamera, wewe hauna bibi.
I have 4 children, 4 kids, 4 boys.
Nimekuuliza swali simple, ulichukua 500, ilikusaidia nini?
Ai, kuku ya kwanza ya mwera na 500.
Kuku ya kwanza pesa ngapi? Halafu next.
Haya, ikataga mayai.
Hakuna mwera ya 500 bro.
Haya, iko ile dogo, ile ndogo.
Hakuna. Ni wapi? Ni wapi? Ndogo ni ngapi?
Nilibuy hivyo. Sawa.
Mimi nataka nikwambie, unajua, sikia, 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 sikia.
Hivyo ndo nakwambia. Na hiyo project iko nayo na Dalmas. Ukikuja kwangu pale Embakasi Village utapata project ya kuku.
Kwako ama umerendi?
Mimi silipi.
Kwako ama umerendi? Wewe uko na nyumba Nairobi wewe?
Nimekuambia.
Kama bodaboda ya so inakushinda, nyumba utakuwa nayo? So moja.
Hatuongelee juu ya boda boda.
Wewe uko na plot wewe? Unajua wale watu wako na plot venye wanakaa?
I want to invite you to my house.
Kufanya nini?
Uone project ile nimeanzisha ya kuku na naendelea saizi.
Ya nini? Project ya nini? Unajua nyinyi watu wa UDA, nyinyi watu wa UDA mnapiganga tu mdomo.
Niko na kuku sasa zaidi ya 10. Haya, nauza mayai, nalea familia yangu.
Lakini tukiwafuata sasa nikuulize kama Ruto, sikia, Ruto anapenda wa Kenya, sawa?
Nauza jogoo, hii mwaka imeisha. Happy New Year nimeuza jogoo 10. Yeah.
Ruto sana anasemanga anapenda wa Kenya sana.
Yeah, that's
Ruto ndiye ana supply mayai Kenya mzima.
hata mimi na supply hapa Embakasi Village 17 shillings.
Mayai ni pesa ngapi? Mayai ni pesa ngapi? Wewe hauna pesa ya kusupply mayai, wacha kudanganya bwana.
Na kwa maduka na mahoteli.
Wewe hauna pesa. Wewe hauna kitu ya kusupply mayai.
Haya. Hiyo kiasi tray tatu, tray tatu, tray tatu kwa na supply mayai kwa maduka na supply kuku.
Wewe sikia kwa kama 50 huwezi tembea nayo, utasupply aje mayai? Aje kwa njia gani? Kwa mdomo. Kwa mdomo. Mayai ni pesa ngapi?
Ukitaka jogoo 17 shillings.
Mwendazimu. Mayai ni 17.
Yeah.
Bro, fanya hivi kichwa.
Unataka kusema ni 17 shillings huko kwetu Embakasi Village.
Mayai ni 17 wapi? Wapi? Gani?
Embakasi vitu zimeteremuka.
Mayai gani?
Vitu
Unaongelea mayai gani? Unajua kuna mayai original na ile GMO. Unaongelea gani?
mayai ni mayai mtu wangu.
Umeniletea mwendazimu. Mdozi wako ndiye ana supply mayai. Mayai wakati wa Uhuru ilikuwa 10 bob. Na Raila mnasema huyo mwendazimu ilikuwa 10 bob. Saa hii mayai ni mbao. 30 bob ili imepikwa. Kwanza ilikuwa 8 bob. Saa hii mdozi wako ndiye amesimamia mayai Kenya mzima.
Stop, stop, stop exaggerating the prices and you can do a fact check on the ground.
Ya nini?
Kusema ukweli, hata niongee Kiswahili Nuru Okanga elewe.
Bwana mimi naelewa, sikia nani?
Uelewe Kizungu.
Ngoja before uendelee, sikia, ngoja.
Tembeleeni, au uelewe Kizungu sawa? Enda tembelea huko mtaa. Utaona mayai ya 17 bob.
Before uendelee.
Yeah? So,
Moi alikuwa standard 7 drop out. Sawa? Aliongoza hii nchi kwa miaka ngapi?
24.
24 years. Uchumi ya Moi ni ya Ruto mwenye ako university, unaweza linganisha?
Things are different. We are living at different times. You cannot compare what Moi did, what Ruto is doing.
Aje? Aje? Kwani wakati wa Moi nyani ndio zilikuwa na saa hii Ruto ndiye ako hata anaongoza watu.
Saizi, let me tell you one thing. The economy is not controlled by Kenya or the president alone. It's controlled, angalia vita za Syria, za Israel, unaona?
Bas.
It's affecting.
Wakati wa Uhuru na Raila Odinga, wakati wa Uhuru na Raila Odinga, Uhuru alisimama akasema mafuta imepanda kutoka I think ilikuwa 140 mpaka 159 kwa sababu ya vita ya Russia.
It's affecting. It's affecting.
Ruto alisema nini? Hiyo ni uongo.
Ni uongo.
Saa hii wewe unasema nini?
Because they are cartels.
Nani mjinga kati yako na Ruto?
They were cartels. They were cartels sabotaging. Na tunawajua kina Uhuru na kina mafuta.
Kateli ni nani? Kateli ni nani? Wewe unajua hii mafuta mmeibia huyu mama, huyu mama ameibiwa mafuta na mdozi wako.
Haya. Haya, Raila hafanyi kazi kwa mafuta.
Wapi?
Ana gas stations wako nayo.
Uko na evidence? Gasi ya Raila ana supply gasi.
Uhuru ako nayo, ako nayo. Unaona?
Raila hiyo ni project yake kutoka kitambo.
So those cartels ndio Ruto anapiga, ndio anapiga.
Hiyo gasi anapinga nini?
Au macartels ndio anapinga.
Mbona apingi mayai yake? Mbona apingi mayai?
Hao ndio anapinga.
Mbona apingi mayai?
Na tukitoa macartels Kenya, tukiwatoa macartels, tukitoa macartels, vitu zitakuwa zitarudi chini.
Mbona apingi? Wacha nikuhesabie, wacha nikuhesabie makateli. Mimi niko na evidence ya kutosha makateli wa Kenya wakina nani. Na mimi nakwambia kwa kamera, kateli wa kwanza Kenya, na kuhesabia one by one na nikupee evidence ya kutosha. Kateli wa kwanza ni Ruto. Wakati alikuwa waziri wa mahindi, alikula mahindi. Wakati amekuwa deputy president, Kimwarer imeenda. Kateli wa pili Musalia Mudavadi, Lang'ata na Eurobond imekuliwa. Kateli wa tatu Wetangula alikula embassy ya Kenya. Kateli wa nne Aisha Juma ameua mtu na anatembea. Kateli wa tano ni ule mwendazimu wa Bungoma Didmus Barasa ameua mtu anatembea. Kwa hivyo hii serikali yenu. Kateli wa sita Okoth Obado ameua mtoto na mama na bado yako kwa serikali. Sasa unaniambia nihesabie makateli wa Azimio?
Nikuambie kitu moja. Wetangula alifanya hiyo kitu, alikuwa chini ya nani? Raila.
Si utaje wewe ulikuwa uko bro.
Alikuwa chini ya nani? Nani alikuwa amempatia kazi? Raila Amolo Odinga. Unasikia?
Wewe bwana, wewe ni mwenda simu kumbe.
Hao watu wote wameletwa na nani?
Wewe ni mwenda simu kumbe, wewe ni mwenda simu.
Ni Raila.
Wewe ni mwenda.
Okay.
Nimekuambia saa hii nihesabie wale makateli wale unajua wako Azimio.
Shida tu hii Kenya ni watu wawili tu, Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta.
Nani na nani? Na huyo na mimi nataka nikuashue.
Hao shida wakiondolewa Kenya inaendelea.
Mimi nataka nikuashue. Mimi nataka nikuashue.
Kenya inaendelea.
Huyo Raila Odinga unasema ndio shida, ndiye anafanya unakaa. Kama sio Raila hata wewe huwezi ongea. Raila Odinga ndiye anafanya hata mtu wa kwenu huko Sugoi anakaa.
Nakwambia tu shida. Uhuru ndo ameanza kusponsor Mungiki, ameanza kuinua Mungiki.
Raila Odinga akileta maandamano,
Unaona? Ameanza kurudisha Mungiki. Na Kenya hatutarudi pali hapo.
wewe fanya hivi. Tunajua, sisi tunajua.
Hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma.
Mtu yeyote akiwa Azimio ni Mungiki, akiwa UDA ni Msafi. Sisi hamtatutisha, tutakaa Azimio, tutafanya maandamano kutetea wananchi. Unaona wamesimama wana kazi. Hao wananchi ndio tunatetea.
We, unga, we, check haya, sa, unga, check.
Hatutetei kwa sababu ya watu watatu. Tunafanya maandamano kwa sababu ya hao watu.
Haya. Unga haijateremka, Nuru Okanga.
Tunafanya maandamano kwa sababu ya school fees.
Haya, maandamano inasaidia nini? Mkiweka sufuria kwa kichwa, mkiweka sufuria kwa kichwa, unga
Maandamano, sikia, maandamano inasaidia kwa sababu gani? Cost of living, kitu ya kwanza.
imepungua ama haijapunguka?
Ndio maana tunarudi kwa barabara, ndio maana tunarudi hapo, ndio maana tunarudi hapo.
Imepunguka ama haijapunguka? Unga imepunguka. Unga ni 150 saa hii.
150 wapi?
Unga ni 150 saa hii.
150 wapi?
Nguo imetoka 250 imekuwa 150.
Sasa nikuulize, unga ni 150, sijakataa. Wewe mwenyewe kutoka mahali unakaa umekosa 100 ya kupanda bodaboda, 100. 180 utapata ya kununua unga? Utapata 180 ya unga kama 100 imekushinda ya boda. 180 utapata ya unga.
Niko na pesa mtu wangu.
Iko wapi? Pesa yenye huwezi onyesha.
Haya, haya, maandamano, wewe uko na pesa ya maandamano, ya maandamano, ya maandamano.
Mimi pesa kidogo, ile pesa kidogo natembeanga nayo ni 2,000. Hiyo ni kidogo, hiyo ni change.
Maandamano.
Wewe unatembea na ngapi?
Na mzungu. Wewe unatembea na unatoka mzungu anatoka Netherlands anakuja unamshika. Kwani wewe ni gay?
Haina wewe tangu lini mzungu akakushika wewe?
Are you gay? Are you gay? Oh, unashika tu mzungu hivi, are you gay?
Wewe unaweza miti mzungu wewe?
Tunajua nini inafanyika usiku?
Mimi
Nini inafanyika usiku?
sijasoma, nimemiti mzungu. Wewe umemiti nani?
Ah, huyo mzungu utamdeport.
Wewe umemiti nani? Wewe umemiti wa Kalenjin?
Utadeport huyo mzungu. Hiyo ndo wadeport huyo mzungu.
Bro, ndio nimekuambia ligi yangu na yako ni tofauti.
Acha kulala na wazungu. Are you gay? Are you gay? Mambo ya gay tumekataa.
Ligi yangu na yako ni tofauti.
Mambo ya gayism tumekataa.
Si Ruto ndiye alipitisha?
Unashikaje mwanaume hivi?
Ama Ruto si ndiye alipitisha?
Unakumbatiaje mwanaume?
Sasa kama Ruto mwenyewe alisema tutafanya aje?
Unakumbatiaje mwanaume Nuru Okanga?
Ungependa kushike?
Hapana.
Ungetaka Okanga kushike?
Nishikwe na wazimu mtu hajasoma.
Eh?
Hajasoma mtu haja.